Asanteni sana wanabunge.
Timu kubwa imemaliza imeenda.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho wa Simba Arati, mtukufu gavana wa Kisii.
Atarudi.
Mimi nataka kusema hivi. Tumetajiwa Joho ya kwamba wabunge Western, wabunge wa Nyanza wanasaidia Raila Amolo Odinga baba na nini mambo ya AU. Unajua kusoma ni kitu ya maana sana kwa wanadamu. Ya kwamba wabunge wao baba chaguliwa hapa Kenya, baba anachaguliwa African mainji 55. So wabunge wa Kenya, wabunge wa Western, wabunge wa Lula ndio inasaidia baba Raila Amolo Odinga na kampeni ya AU na nini. Unajua maybe kama ulikuwa unasoma nyuma ya nini, kando ya fence ndio maana inakutatiza.
Wanaweza enda Sudan kukampeni.
Hiyo ndio shida ya kwamba Raila Amolo Odinga hahitaji mbunge, hahitaji governor, hahitaji senator, hahitaji women rep.
President.
Anahitaji Rais William Ruto na hao marais wengine ambao barani Afrika. Na hiyo ndio kazi ambayo Raila Amolo Odinga anafanya. Joho ni muoga. Wakati wa maandamano alijificha, akaenda New York.
Tafuta huyo jamaa kitu iko hapa kwa
Sasa saa hii anakuja kutu blackmail ya kwamba ako na influence, ako na uwezo. Ukienda Mombasani, Joho ni mkabila mkubwa. Hata akisimama hapa nitamwambia ni mkabila. Hakuna mbunge kutoka barani huko mahali ambapo wanaita bara ambaye amechaguliwa kule Mombasani. Wote ni Waswahili. Na saa hii Joho wanafanya kazi na William Ruto. Siogopi kusema ya kwamba Joho ndugu yake mkubwa Abu wamepewa kandarasi na William Ruto. Alafu sasa wanatuambia kwamba wako ndani ya ODM, ndio wachukue ODM waende wauze. Ukiangalia Ababu Namwamba, wao ndio walikuwa men in black na Joho walikuwa timu moja na Joho. Isaac Mwaura, Echesa, Rashid, wote Aisha Juma wako wapi? Ndani ya serikali. Eliud Owalo ndani ya serikali. Wote wao ndio walikuwa men in black kule Kasarani. Wote wanafanya na serikali. So Joho pia anataka kuiba tena chama cha ODM aingize tena ndani ya UDA. Hatutakubali. Wao kawa wanafanya biashara na William Ruto, wafanye biashara na William Ruto. Waachane mambo ya ODM. Yule mtu ambaye anaweza kuendesha chama cha ODM bila ubaguzi, bila kuuza chama ni Mheshimiwa Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyu ndio kiongozi ambaye kuna maadili. Kiongozi ambaye ukiuliza leo ako na nini katika maandamano ambao watu wanasema maandamano, ako na alama ya risasi kwenye mkono yake. Jua ako na alama gani? Alama ya TikTok na Instagram na Facebook na Twitter. Operation gani? Kwani yeye ni mjamzito alikuwa ameenda kufanyiwa operation? My friend, John is Slay King. Wacha afanye kazi ya TikTok na Instagram, huko ndiye anafaa kuuza sura yake. Hatuwezi kubali ya kwamba Joho anakuja ku blackmail. Na huu jamaa ni mkatel. Huu ndio jamaa ukienda Mombasani hakuna mbunge ambayo ametoka, mbunge Maragoli, mbunge Mjaluo, mbunge Mkamba, mbunge Mkisii, hakuna. Yule mtu ambaye kuwa mbunge kule Mombasani ni Awiti Bolo, mbunge alikuwa mbunge wa Nyali. Tangu Awiti alisimama mambo ya gavana hakuna. Wote wamekuwa blackmail. Ukienda constituency Nyali constituency, huwa ODM haishindi hapo kwa sababu okateli zoom ya Joho ya kwamba anataka ndugu yake Abu asimame hapo. Ndio maana huwa ODM anapoteza hiyo kiti. Ujiulize kwa nini Jicho Pevu amechaguliwa mara mbili? Kwa sababu ubinafsi ya Joho. Kwa sababu ukienda hapo Wajaluo ni wengi, lakini anataka kupea Mjaluo ticket. Kwa sababu gani? Anataka ndugu yake ndiye asimame. Ndio maana tumepoteza kiti ya Nyali kama ODM Mombasani mara mbili. Kwa sababu binafsi ya Joho. Joho ni mkabila mkubwa kwa ODM. Na akizidi atarudi Dubai kwao. Watu wache mambo bana, wakati ikifika sasa tunamwambia Joho kweli. Wacha Joho ache kutupanga. Ukienda nitajie watu wamenominatiwa. Wanatoa watu Mombasani wanaleta Nairobi kunominatiwa. Kwani hapa hakuna Mluo ambaye anaweza kunominatiwa? Hakuna Mjaluo, hakuna Mkisii, hakuna Mkamba. Tuache hiyo mambo ya wanataka kubeba watu wao jamaa yao wote kuleta ODM ndio wakuwe nominated. Sasa hii ende Nairobi hapa ka County Assembly. Kuna wamama na vijana wameletwa hapa wawili na ametoka Mombasani kukuja kunominatiwa hapa Nairobi. Kwani hapa hakuna vijana wa Nairobi? Na ni Joho ndiye ameleta. My friend, mambo ambayo mtu anafikiria kwamba tunafuata Joho ndiye ause chama. Jinsi akina Isaac Mwaura walikuwa kwa timu moja, akina Ababu Namwamba, hatutakubali ya kwamba yule mtu ambaye anaweza kutusaidia katika chama cha ODM kama vijana na tunominatiwe kama vijana na tupewe ticket bila kuuzwa, bila kutajiwa pesa kama vijana ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyu ndio kiongozi akona maadili. Enda Kakamega uone jinsi alifanya kazi. Mombasa kuna nini? Mvua ikinyesha kidogo unafikiri sasa ni Indian Ocean. Kila maji imeingia. Ni hapa tu juzi ni karibu kila mtu maji ilibeba Mombasani. Alafu atatuambia nini? Ni nini walifanya? Lazima ujue kwamba hakuna kitu anafanya.
Hakuna hata mambo ya sewer line hakuna, mambo ya drainage hakuna. Enda Kakamega iko shwari, ni city. So Mheshimiwa Governor Oparanya ndio kiongozi ambaye anastahili kuongoza chama cha ODM. Mambo yangu ya mwisho, Mheshimiwa intellectual, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, mtoto wa Raila Amolo Odinga ambaye ndiye akuna naye. Ukitaka kujua mahali watu kitu inaenda, angalia wakati wafalme wanakutana, angalia jinsi wao wafalme watembea. Baba akienda mahali ambaye ni mwaliko ambaye ni maalum, anaenda na James Opiyo Wandayi. Unataka nini tena waambie ufuate huyo? Si kufuata. Mheshimiwa intellectual ni mtu ambaye anajua kwamba baba anataka nini na baba anafikiria nini.
Opiyo Wandayi hata hajui Kiswahili.
So Mheshimiwa Opiyo Wandayi huyo ndio kiongozi ambaye kama vijana sisi tunalifuata.
Hata hajui Kiswahili.
Jinsi natakana. Kwani Kiswahili wewe unajua Kiswahili gani wewe? Wewe unajua Kiswahili gani bwana?
Hajui Kiswahili. Hata rais gani?
Acha bwana.
Rais hajui Kiswahili.
Acha bwana.
Hajasema rais, wewe bwana, mbona una uko disorganized?
So tunasema ya kwamba huyo ndio kiongozi.
Kingpin hajui Kiswahili.
Sijataja Kingpin.
Tujasema Kingpin.
Hakuna mtu ametaja Kingpin hapa.
Nyoa nywele usikie maneno.
Yeah. Hakuna mtu ametaja. Na nyoa nywele ndio usikie maneno.
We pia.
Hakuna mtu ametaja.
Na kama wale wanavaa macho ine wote ni wasomi.
Da wewe hii yako. Tunasema
Doesn't make it worse
wewe bwana, acha hii mambo bwana.
Profesa, nini mbaya?
Bwana we, patie microphone bwana.
Acha bwana, acha bwana. So lazima sisi kama vijana tusimame
Maliza unipe microphone.
Nywele na kona nywele.
nyuma ya intellectual ili tupate nafasi yetu katika uongozi wa chama cha ODM, ya kwamba hapo ndio inastahili sisi kama vijana tusimame. Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mheshimiwa Simba Arati, tunakuomba kitu moja. Tunataka maandamano moja. Tutengenezee maandamano moja kwa niaba ya madaktari, ya kwamba tunataka kufanya experience tuwajue ya kwamba Joho ni muoga, hawezi kuja maandamano.
Haitapita Kisii.
Ya kwamba kama Joho wakati ya maandamano alikuwa anasema msiandamane, msifike hapa, wao wanalinda mali yao. Simba Arati alipoita maandamano, baba alipoita maandamano, tukaandamana Kisii vilivyo namba moja, wao ndio walichukua A+ kwa maandamano.
Joho alienda operation ya kitovu.
So lazima tujue ya kwamba Simba Arati, shikilia Oparanya, shikilia intellectual ili tukomboe hao makatel black in black, sijui men in black wahame kwa ODM waanze kujipanga.
Alikuwa na shida kwa kitovu. Akaenda operation.
Na wenye wanafikiria kwamba sijui oh Joho atafanya nini, waanze si wako na chama ama hatujui. Wametengeneza chama Mombasani. Wametengeneza chama Joho, wabunge wote wanatoka Mombasani, wametengeneza chama chao ya Mombasa. Tumejua hii kada yenu ambayo hii kadi mmeficha, alafu mchukue ODM, hamtafanya.
Chama cha Dera. Chama cha Dera.
Ingieni chama yenu, hiyo chama yenu ya Dera, mjipange.
Chama cha Dera.
Asanteni sana.
CCD.